To my channel. And also press this bell icon.
Bwana, karibu sana mwanamichezo wa Sanga TV, tuendelee kuzungumza michezo. Nipo na mwanasheria wa Simba, tunaendelea kuzungumza mwanasheria wa Wilson Oruma. Nimechanganya kidogo, huyu ni mwanasheria wa Wilson Oruma. Taarifa ni nyingi kweli kweli, mara baada ya jana kupiga paredi la ubingwa wa CRDB. Yeye anasemaje? Taarifa ni nyingi. Mwanasheria, mambo vipi?
Fresh.
Mambo anasoma?
Kama kawaida. Kama kawaida.
Hakuna shida yoyote?
Shida hakuna. Kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna kesi yote wenzetu walioipeleka kule, labda tumechafua hali ya hewa. Hakuna.
Oh, ni amani.
Lakini amani. Lakini balaa nilifanya jana katika siku ambayo nimefurahi jana, nimefurahi sana. Jana nimefurahi.
Baada ya ile parade au?
Kwa sababu unajua mimi nilijiandaa. Nilijiandaa kweli kweli. Kwa sababu usiku nilikula makande. Asubuhi nikanywa chai na maharage. Afa na mayai 7 ya kuchemsha. Yangu. Kufika Karume tu pale, unaambua tumbo likaanza kunivuruga yani. Basi nikana nahangaika Jangwani nafika saa ngapi?
Ni kwenye lile parade?
Sasa kufika pale mimi nakwambia pale Ahmed Ally aliposema tu sasa jamani, mwende mkachimbe dawa.
Parade umetoka na
Kufika pale nimekuweka tu kitu hiko. Kwanza jana nimekumbuka mbali. Kwa sababu unajua zamani wakati niko kijijini kule. Ilikuwa mzee ukiona tumbo linauma unaingia kichakani, unapiga mambo yako. Kwa mimi jana nilivyoona tumbo limenitight yani.
Hapo Ahmed Ally.
Sasa pale Ahmed Ally anavyoongea bado hajaruhusu pale kwa tumbo, mimi nachanganyikiwa. Kwa hivyo sema jamani, sasa mnaruhusiwa kwenda kuchimba dawa. Mimi kwenda nile kukaa tu bwanangu nikaachia.
Sawa, bwana sheria wa Huruma.
Ngoja kwanza. Sasa bwana, mimi nakwambia ni katika siku jana mimi nilifurahi sana jana. Ina maana ni cha kwanza nimekumbuka enzi niko kijijini yani kwamba unapoenda kwenye kichaka unajisaidia. Na mimi jana nimejisaidia kichakani.
Umechimba dawa.
Kichakani. Kwa sababu pale sasa hivi ni kichaka.
Pale pale Jangwani.
Pale ni kichaka mzee wangu.
So wanalaumu wanasema hamjafanya haki kwamba si vizuri.
Ndio nasema vipi? Pale wenzetu wamefuga kichaka. Sasa mimi nashauri ndugu zangu wa Yanga wasituchukue kama sisi tumefanya jambo sio. Sisi hapa sisi pia tumepeleka ujumbe kwamba viongozi wao sasa wasio wanawaongopea. Umeelewa? Kwa sababu sisi hapa sisi umeona Jeruti ni tajiri naita Iliza kila mtu kaliona jana. Sasa vile ndio kiongozi atakuwa vile. Sio kiongozi una hili nitajengea uwanja afu ujengi. Sasa sisi sema tumewaanzia kuchafua hali ya hewa pale tumeanza sisi. Sasa natakiwa na wenzetu sasa sasa hivi wakinani tu wakijisikia wanakwenda pale wanayamwaga. Umeelewa? Ili wale viongozi sasa ili hali waione inawasumbua sasa wajenge. Ina maana sisi tumefanya vile ili wenzetu wajenge. Sasa lakini wale sisi tumetuma ujumbe ili wenzetu wajenge.
Mmetuma ujumbe. Wajenge uwanja.
Kwa
Nasema ni mapori kwa sababu nyewe paredi limeanza ya poti limezunguka kote hamjaona vichaka.
wapi utakuta hapa? Utakuta kipo hapa Karume kuna poli. Poli iko pale Jangwani. Sasa wale kwa nini wanafuga poli? Kwa hiyo sasa pale sasa mimi nashauri mashabiki wa Yanga. Najua kuna wenye akili watanielewa. Watatuelewa sisi Simba tulichokifanya. Lakini wale mbugila mbugila wasiokuwa na akili watatuona kama sasa sisi tumefanya jambo tumefanya vibaya. Lakini sisi tumefikisha ujumbe ili viongozi wao sasa wawajengee uwanja pale. Lakini sisi wakiendelea kuweka poli vile vile. Sasa sisi mwakani tunaenda paka pale pale klabuni. Tunayaachia pale pale klabuni kwao sasa. Wasipojenga tukikutana na poli kwa sababu mwakani tunachukua vikombe vyote vitatu.
Mwakani Simba.
Na paka cha klabu bingwa. Sasa wewe tumechukua cha klabu bingwa. Nani wakutuzia tu tusifanye mambo yetu pale.
Mkilipitisha. Mkilipitisha.
Tuna klabu bingwa atatuzuia nani? Tuchukua klabu bingwa. Mpaka sasa mwakani lazima tuchukue. Sasa tumechukua klabu bingwa lazima tupite pale. Tukikuta chaka. Tunayaachia.
Sawa. Paredi jana lilikuwa na namna gani?
Alafu nikuja pale nakuja. Alafu walikuwa wanauliza swali yani kwamba wamechafua pale, wameenda kutawaza wapi? Sasa sisi tumetoka pale tumeenda kutawaza Coco Beach. Coco Beach pale tumeenda pale tukaoga tukafanyaje? Tumerudi nyumbani safi kabisa. Ndio paidi jana ilikuwa nzuri, paidi ilichangamka.
Sababu wewe ulianza na Aloe Airport Mpaka Kokubishi.
Sasa ile paredi imechangamka zaidi na zile Iliza.
Na zile Jayrutty mwamba.
Yule mwamba kabisa, tajiri. Tajiri asiokuwa na longolongo. Tajiri, Jayrutty mwamba kabisa yani. Apepewe ndugu yangu.
Jayrutty.
Yule tajiri yule. Yaani ndio maana nimekwambia Tanzania hapa matajiri wako wawili, Mohamed Dewji na Jayrutty. Watu mwamba kabisa. Kwa sababu Jayrutty nani kama Mohamed Dewji? Aitwa si Simba, mtajengeni uwanja wa mazoezi. Na kweli pale Bunju uwanja wa mazoezi upo. Umeelewa? Kwa hiyo ni tajiri, matajiri wa Simba hawana longolongo.
Tajiri wa Simba.
Tajiri yote, yani tajiri ukiwa Simba pale hatutaki longolongo. Yaani sisi wenyewe watu wa Simba hatupendi longolongo. Ndio maana Mangungu umeona kachapwa mpaka makofi. Kwa sababu longolongo si hatupendi. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana sisi matajiri wetu wa Simba ndio maana sisi wamenyooka. Jayrutty kasema na leteni Iliza, ameleta. Umeelewa? Mo kasema najenga uwanja wa mazoezi, umejengwa. Umeelewa? Kwa hiyo hawa hataki uongo, lakini wenzetu sasa hivi wanaongopewa. Oh, tunajenga hapa Jangwani, sija tumeenda kuharibu hali ya hewa.
Sawa. Kwa namna ambavyo umeangalia Iliza za Simba, mzee wa mabomu. Zilikuwa zinasemwa Iliza mbovu, used. Wewe kwako umeziona ni Iliza za namna gani zile zote mbili?
Na uzuri jana mimi nimelipanda.
Umepanda Iliza?
Nimepanda. Ile gari ya chana, ile ndege ya chini rafiki yangu. Yule mwe, kwa kweli yule Jayrutty dhambi zake tabidi Mchome ya bebe. Dhambi za Jayrutty Mchome atazibeba. Tutamkabidhi Mchome.
Kwa nini?
Ndio hivyo, si nani washenzi washenzi. Make dhambi zile anapewa mtu mshenzi. Kwa hiyo Mchome atabeba dhambi za Jayrutty. Basi mambo yanaendelea. Jayrutty peponi. Amefanya jambo.
Simba hamna shida naye.
Yule mwamba yani kama atapenda yeye mwenyewe akiona bwana nafaa kwa mwenyekiti wa Simba tutampa.
Hamna shida naye.
Hatuna shida. Kwa sababu sisi tunataka namna ile. Kwa sababu namna ile sasa hivi yule, na mimi jana kwa kifupi Pepe uwanja ndege, mimi Jayrutty nimeongea naye. Akanambia kwamba Matheus Cunha na Bruno Fernandes wanakuja Simba Sports.
Wanakuja Simba Sports.
Yeah.
Usajili wa dirisha kubwa.
Dirisha kubwa hilo.
Mmeamua.
Mimi jana kanithibitishia kana maki mimi nimemwambia bwana mimi kuna wachezaji pa Manchester wawili hawa mimi nawapenda sana. Akaniambia wachezaji gani? Mimi nikamtajia Matheus Cunha na Bruno Fernandes. Akaniambia basi sio shaka wanakuja.
Kwa hiyo Simba ni yena yena.
Ndio maana nikakwambia vipi wenzetu, nadhani mpaka ikifika mwakani basi pale uwanja umeshajengwa. Hii tusiende tena tukachafua hali ya hewa. Wasifanye tena kwa sababu sisi mwakani tutapita na kombe la klabu bingwa.
Na hapa ujumbe.
Sasa kama tunapita na kombe la klabu bingwa, tukikuta hali ile tena ya uchafu, sisi tunamwaga tena. Tena sasa hivi tutamwaga mpaka kwenye klabu yao. Sasa hivi hatumwagi polini. Sasa hivi tunapenda pale jengoni, pale pale nje pale jengoni pale tunamwaga. Wajenge uwanja, wasifanye wasiwadanganye watu bwana.
Nataka uwanja.
Wawajengee. Sisi hatutaki. Kwa sababu mimi mwenyewe pale ukiwa ujengwe pale ndio furaha. Lakini sasa wasiwadanganye. Wanawadanganya wale kwamba wanajengea uwanja kumbe hawajengei. Sasa mimi kitendo ndio hatupendi. Kwa hiyo sisi tunachowaomba wawajengee uwanja. Wasipojenga mwakani tunapokuwa tumechukua klabu bingwa, kombe la klabu bingwa, tukipita pale sisi tunayamwaga tena.
Sawa, mzee wa mabomu, namna ambavyo umeliangalia paredi la Young Africans lakini pia umeliangalia paredi la Simba. Wanasema wao hawana mpinzani. Yanga hawana mpinzani kwenye kujaza watu. Ni kweli?
Sasa Yanga wao wameka wasanii. Yaani watu sio wameenda kwenye paredi, watu wameenda kuangalia burudani ya muziki. Lakini Simba Sports hakuwa na muziki. Pale ni Eliza tu zimepita Eliza. Bora kila sehemu unakuta Simba imejaa, yani watu wamejaa. Kwa Eliza tu, Eliza mbili zile, ile moja ya kwetu mashabiki, maana zile sisi tutakwenda sana mikoani, tukaenda mikoani tunapanda Eliza moja. Umeelewa? Kwa hiyo kilichofanyika pale sisi hapa sisi ile ya Simba ile ilikuwa ni babu kubwa. Kwa sababu kwanza kukuwa na wasanii. Umeona? Kwa hawakukuwa na nani? Yani ni we acha. Yani watu wenyewe wanapenda wenyewe. Sio mpaka uitwe na wasanii. Yani uweke wana muziki ndio watu waje. Hakuna kitu kama hiko. Simba unakuja wenyewe. Hawagea yani kwamba sio Diamond ndo avute. Watu wa Simba tunaipenda timu yetu bwana. Na mwakani pale ile la jana ile ni ndogo. Mwakani itakuwa mara 100.
Jaza zaidi hawa.
Aya.
Patakuwa hapatoshi humu. Hapatoshi.
Kama mzee mfumo, basi mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Mimi nasema na huu ni ujumbe tena, watu wa Yanga msituchukie. Sisi tumeanza. Na nyinyi sasa hivi ukiwa unatoka nyumbani kwako unakwenda pale unayamwaga. Yani pale ya kwa sasa yale yamejaa mengi. Wale wenyewe watajenga. Lakini bila hivyo nyinyi bila kufanya hivyo hawajengi uwanja ngo. Nimemaliza.